Isn't he from Zanzibar here? But there are many other Totos here in Zanzibar. Si ndio? Who is supposed to write about them? Waandishi wa habari. Nothing special about them that they are doing. We can also do it here.
They must organize something. They must put updating for every minute what happening in every stadium. If there is a yellow card, if there is a red card, who scored the goal, put the name, or put the picture of the one who scored the goal. So we need a photograph to be in every stadium.
Kwangu mimi mafunzo yalikuwa na faida kubwa sana. So far wenyewe wanaita refresh. Tunaelekea kuanza msimu mpya PBZ Premier League. Ni lazima sasa kuwa na experience mpya, kujua namna gani tunakwenda kuipromote ligi yetu, namna gani tunakwenda kuivalue, kuifanya kuwa ligi ambayo ina thamani. Tunajua kuna changamoto nyingi sana hasa kwetu sisi waandishi wa habari, namna ambavyo tunaweza kupata source na vitu kama hivyo, lakini mwalimu ametupa njia. Kuna namna nyingi katika mazingira mengi ambayo tuko nayo yanafaa kuwa source ambayo inaweza kutusaidia kutoa information kwa wasikilizaji wetu ama watazamaji wetu kujua nini kinaendelea kwenye mpira wao wa Zanzibar.
Kwanza ni ushukuru uongozi wa ZFF kwa kuona kuwa ipo haja ya kutupa hii refresh course. Yapata hapa, nitaenda kushare na uongozi wangu pamoja na wachezaji wangu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwakani tunaenda kupanda Premier League au kurudi tena Premier League. Imani yangu mafunzo yalikuwa mazuri sana. Imani yangu yale ambayo tumejifunza tutaenda kuwafanyia kazi kwa vitendo katika huu msimu mpya ambao kwetu sisi utakuwa ni msimu wa piga ua ili tuirejeshe timu sehemu ambayo tayari mashabiki wengi walikuwa wamependelea timu yetu kuwepo hapo.
Kwa majina anaitwa Ismail Machanatano, ni afisa habari wa timu ya Mwembe Makumbi City. Tumemaliza mafunzo kwa masuala ya uandishi wa habari za timu. Kiufupi kwamba mafunzo tuliojifunza leo tokea jana na leo ni muhimu kwa timu zetu, kwamba timu zinatakiwa zijiboreshe katika masuala mazima ya habari, na tumejifunza mengi kutayarisha habari zile za timu na vile vile kujibrand timu za timu, kwamba alimradi zionekane timu zetu zimekuwa katika sekta ya habari, kwa sababu kipindi kirefu nyuma hapo ukiziangalia timu zetu za ligi kuu maana zimejikutia kwamba ziko doro, maana katika swala zima la habari kwamba hazibrand timu kama ni timu kwamba. Kwa hiyo kiufupi kupitia mafunzo haya tutaweza kujiendesha kihabari zaidi. Kwa tukiangalia kwa timu za wenzetu za mainland kule, maanake zimekuwa kwa sekta ya habari tofauti na timu za kwetu zile Unguja au Zanzibar kwa ujumla. Kiufupi kwamba sekta ya habari ni sekta ambayo inaifanya timu zetu ziwe katika kiwango kikubwa, kwa maana kwamba kila mmoja anaangalia habari, anasikiliza habari vile vile. Kwa hiyo kupitia habari manake kitu ndo unaweza kukikuza kuonekana kwamba kiko katika uhalisia wa hali ya juu, na vile vile kwamba kila mmoja atakuwa ana hamu ya kukiangalia kile kitu ambacho kinakuwa kinapromotiwa kupitia habari. Kwa hiyo habari ni swala zima la muhimu zaidi kwa kuziboresha ligi yetu pamoja na timu zetu za Zanzibar.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mafunzo haya yamekuja katika wakati mwafaka. Na tumemaliza mafunzo haya kwa ufanisi mkubwa na yale yote ambayo yametarajiwa kupatikana hapa yamepatikana. Alhamdulillah, hilo kwanza ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili ni washukuru ZFF, lakini pia ni washukuru PBZ Bank kwa kufanya mafunzo haya kwa ajili yetu sisi maafisa habari pamoja na waandishi wa habari za michezo. Lakini vile vile nishukuru klabu yangu Uhamiaji FC ambayo kwa dhati kabisa imeniruhusu kama afisa habari kufika hapa na kuchota taaluma hii ambayo imetolewa hapa kwa ajili ya wanahabari pamoja na maafisa habari wa timu mbalimbali. Sisi kama Uhamiaji, mafunzo haya nimeyachukua na naamini kwamba yatatusaidia katika kufikia malengo, hasa katika kipindi hichi ambapo timu yetu inakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa.
Hivyo basi mafunzo ambayo nimeyapata hapa leo nitayatumia kuhakikisha kwamba tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka huu 2024 mashabiki watajaa hapa, kwa sababu taaluma ambayo imetolewa hapa leo ni kwa lengo la kuhakikisha tunawafikia mashabiki na kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuja viwanjani. Vilabu vitambue kwamba uwepo wa waandishi wa habari ndio uti wa mgongo wa mpira wetu hapa Zanzibar, lakini si hapa tu, popote pale duniani tunaona kwamba ligi kubwa duniani zinapromotiwa na vyombo vya habari. Hivyo basi viongozi hususan wale ambao wanatakiwa kuzungumza na vyombo vya habari wanatakiwa wakubali jambo hilo na wasivikimbie vyombo vya habari pale wanapopata matokeo hasi na wakavifuata pale wanapopata matokeo chanya. Manake matokeo yote ambayo yatapatikana, basi vyombo vya habari viwe viongozi wa vilabu wawe tayari kuzungumza na vyombo vya habari na wasivikwepe vyombo vya habari, kwa sababu unapokwepa vyombo vya habari maana yake ndio unaokwepa mpira usikue. Kwa hiyo moja katika mafunzo ambayo tumeyapata hapa ni kuwashajihisha viongozi wa timu hususan makocha na viongozi wengine wa management pale wanapohitajika, basi wawe tayari kuzungumza na vyombo vya habari. Katika timu yangu ya Uhamiaji sina shaka na jambo hilo. Sisi kama viongozi pamoja na makocha pamoja na wachezaji ambao tunawateua wanakuwa tayari kuzungumza na vyombo vya habari mara zote. Kubwa zaidi, tutaongeza msisitizo na kukazia pale ambapo pameregea, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa katika mashirikiano yetu na vyombo vya habari.
Yalikuwa ni mafunzo ambayo ni mazuri sana kwa sababu kama wanahabari, maana yake ni kwamba kila kukicha lazima uongeze taaluma ya kuyafahamu mengi ambayo yaliyokuzunguka katika kile ambacho unakitumikia. Kwa hiyo kwa mafunzo ya namna hii, maana yake ni kwamba tunasaidia hata mpira wetu kwa yale ambayo pengine mtu ulikuwa uyafahamu upata kuyajua, lakini kwa yale ambayo pengine ulikuwa unayafahamu kwa namna ambavyo ulikuwa unaelewa, kumbe dunia iko tofauti. Kwa hiyo yalikuwa ni mafunzo ambayo kimsingi yameweza kutoa mwanga kwa washiriki wote ambao wameweza kushiriki na kufahamu kwamba nini wajibu wake, kwa maana kila mmoja ana wajibu gani katika kutumikia mpira wa Zanzibar, lakini katika kutoa taarifa, lakini kama binafsi, kama mwanahabari, iwe ni msemaji wa timu au iwe ni mwanahabari wa kawaida, lakini kama unaandikia habari za michezo, nini ambacho unataka kuandika na kitakuwa na impact gani pia kwako, kwa jamii, kwa wanamichezo, na kitakuwa na faida gani pia. Kwa hiyo kwangu mimi nipongeze kwa wale wote ambao wameweza kushiriki, lakini nami pia kama mkuu wa idara ya habari pia nimepata mawili matatu ambayo naongeza na nilikuwa nayo, kwa maana ya tutaimarisha sasa yale ambayo yalikuwa ni changamoto, basi tutafanya kazi kuhakikisha kwamba next season katika PBZ Premier League tunakuwa na msimu uliokuwa bora, kwa sababu tayari wanahabari, wasemaji wamepata hayo mafunzo ambayo kwa pamoja yatakwenda kusaidia katika ukuaji wa mpira wetu hapa visiwani Zanzibar.